Basi huo ukweli ni mgumu kusemwa, lakini nyinyi Wakatoliki tuufie huo. Na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukilisimamia huko salama, kwa sababu unapozuia watu kwenda juu wanakotaka, watu wakubali kutawaliwa na sheria. Nchi hii utawala wa sheria umeshuka. Utawala wa nchi utawala wa sheria, nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi kutokea duniani kote, uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inayoongoza kwa uchawa, ni Tanzania. Wengine watasema ndio political hypocrisy, sijui na nini na nini, lakini uchawa uko juu. Asio nione mimi, ukweli utawale. Sasa tunaomba sana Wakatoliki tujisaishe. Alafu unapoomba ushauri usianze kuzani wewe rais au mkuu wa nchi au mkuu wa mkoa amekuona wewe wa maana sana. Wewe toa mawazo yako. Kwa hivyo wapendwa, ibara ya 28, mamlaka ya wananchi, sovereignty of the country, sovereignty of the country imewekwa kwa watu, sio kwa mtu. Ili nchi iwe nchi inahitaji mambo makubwa matatu. Inahitaji eneo, inahitaji watu, na inahitaji wale watu kujitawala, asiwepo yeyote juu ya watu. Nchi inahitaji sovereignty, inahitaji territory na inahitaji people, sio people wa ile chama chenu kile. People. Inahitaji watu, raia, na hakuna aliye juu ya hawa raia. Kwa mtu yoyote anayejifanya huku juu ya raia anafanya kosa moja baya, na bahati nzuri duniani anayechukua nafasi ya watu daima atajaondolewa. Naweza kapita miaka 100, miaka mia ngapi, ataondolewa. Kwa hivi tusaishe haya makosa. Sasa turudi sasa kwenye kanisa na utume wa walei kwenye siasa. Ibara ya 19 inasema tuko huru na tuna uhuru wa kuabudu tunavyochagua. Ibara ya 19 ibara ndogo ya pili inasema dhehebu lililojitambulisha unaruhusiwa wewe mwenye imani yako kuungana na wenzako na kueneza mafundisho ya dini yako bila kutegemea kusaidiwa na serikali. Ibara ya 19 kifungu kidogo cha pili. Ndio maana mimi nayafundisha haya ya kanisa Katoliki. Ibara ya 19 ibara ndogo ya pili inaniruhusu kuwatamkia haya. Lakini ibara ya 20 inaniambia naruhusiwa kufanya hivi na wenzangu tunaoamini katika neno la Mungu na masakramenti 7 chini ya askofu huyo hapo. Na ndio tumekusanyika hapa. Kwa hiyo usije ukasema kikao cha leo sio halali. Hatukuhitaji kuomba mtu ruhusa, kwa sababu ni ibara ya 19 tunasali hapa. Na tunaposali tunaongea ya kwetu ya Kikatoliki. Tunaelewana? Sasa watu hawaelewi. Ibara ya 19 imeshatupatia ruhusa ya kufanya haya tunayofanya. Tumeanza na misa, tunatoa na mafundisho, si ndio? Na tunayoongea hayapingani na sheria nzuri, tena yanamuunga mkono kiongozi wa nchi, kiongozi wa mkoa, kiongozi wa kata. Tuko kata gani hapa? Mtaa gani? Mtaa gani huu? Mtaa, nataka kujua mtaa ili tujue anayegombea ni nani. Mtaa gani huu? Haya, tuachie hapo hapo. Kristu. Ibara ya 20 inaturuhusu kukusanyika kama dhehebu na kuelezana juu ya mafundisho ya dini yetu, iwe ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kiimani, ya kimasakramenti, yote yale yanayotufanya tuwe na matendo mema kwa Mwenyezi Mungu. Ibara ya 18 inatupa uhuru wa kutafuta taarifa na maarifa mbalimbali na kuyaeneza. Kwa hiyo tunaweza tukatumia na watafiti ukisema kujua wanafunzi waliandikishwa wapi, toa ushahidi tunao. Tunaruhusiwa na ibara ya 18 kutafuta taarifa.
O, maokoto yalitolewa wapi? Ushahidi upo, uko pande huu hapa. Hebu nipigie picha hao, nipigie picha hao.